Hilo au kupendana kwa sababu ya mipira, huyu ni kadha na huyu ni kadha, hawana pia jambo hilo. Au hizbia uliopo katika taasisi ya Salim Barahian ya kupendana kwa sababu ya uwanachama, na wao wakawa na vikadi vya uwanachama, huyu bwana kadha mwanachama namba 5 yuko wapi? Mwanachama namba 6. Ha? Ikionekana basi wewe hauna vikadi hivyo wanachama, basi wewe kuna baadhi ya haki hutopewa kwa sababu wewe si mwanachama. Hawana pia jambo hilo. Huu ni uhizbia, alhizbiyatul mahd, ni uhizbia uliobobea kweli kweli. Hawana jambo hilo pia. Kwa hiyo mmoja katika alama zao za watu wa haki ni kwamba fala mahalla indahum lilhizbiyya, hawana wao nafasi ya uhizbia, kupendana kwa sababu ya vyama, kupendana kwa sababu ya mataasisi, kupendana kwa sababu ya mipira, kupendana kwa sababu ya kabila. Huyo kabila langu moja, kwetu kumoja huyo. Kwa nini wewe umpenda hivi? Kwetu kumoja bwana huyo. Kwa ajili hiyo basi watakapendana kwa ajili la, bali wao wanaangalia ili umpende mtu yatakiwa misingi aliyokuwa nayo ni namna anavyomuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndivyo mtu atapendwa na kuchukiwa kwa ajili ya jambo hilo hilo. Au kupendana kwa sababu ya mipira, huyu ni kadha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji wa klipu hii, nachukua fursa hii kutoa jawabu juu ya clip moja ambayo nimetumiwa na kijana mmoja ambaye ni mwenzetu katika Sunna. Yeye ameniletea klipu, ananiambia shekhe, baada ya kuisikiliza hiyo, kuna huyu mwingine huku anahitaji radi yake naye. Kwa kweli niliyapuuza, lakini nikaona maadamu ni ombi hili la ndugu yangu, na pia hii klipu tena nimekwenda kuiona kwenye grupu fulani la vijana majadida, nikaona kuna haja ya kuweka sawa haya mambo, kwa sababu katika maneno mengi wanayozungumza hawa majadida, neno kubwa wanalolikamata ni kwamba sisi ni watu wa bid'a, mahizbi, kwa sababu tunapendana kwa misingi ya utaasisi.
Au hizbia uliopo katika taasisi ya Salim Barahian ya kupendana kwa sababu ya uwanachama, na wao wakawa na vikadi vya uwanachama, huyu bwana kadha mwanachama namba 5 yuko wapi? Mwanachama namba 6. Ha? Ikionekana basi wewe hauna vikadi hivyo wanachama, basi wewe kuna baadhi ya haki hutopewa kwa sababu wewe si mwanachama. Hawana pia jambo hilo. Huu ni uhizbia, alhizbiyatul mahd, ni uhizbia uliobobea kweli kweli.
Amesikika huyu kijana ambaye kwa jina anajiita Abu Fauzan au mwenyewe anajilakabu kwamba Abu Rudud Fadhil Abd, yani kazi yake kufanya rudud. Lakini kama walivyo hawa vijana, ni watu ambao wana zile sera za kisufi. Sheikh kanena, maadamu shekhe wake alimwambia kwamba wale Ansaru Sunna ni watu mahizbi kwa sababu wanapendana kwa ajili ya utaasisi, basi kayabeba hayo, kwa sababu hawana misingi ya utafiti hawa hata siku moja, na wao kazi yao ndio hivyo. Maadamu shekhe wao wanamkubali kasema hivyo, basi hakuna hata kutumia akili yao wakajiongeza kidogo kuweza kufanya utafiti juu ya haya yanayosema kweli yana dalili, yana ushahidi. Sasa hoja kubwa ni kwamba anasema kwamba hawa maanswari mahizbi kwa sababu wanapendana kwa misingi ya utaasisi na wamejiengea mazingira ya kwamba eti kuna jambo la wanachama na kila mwanachama anapewa kadi na inapewa nambari, mwanachama namba 1, namba 5, namba 6, kitu kama hivi.
Au hizbia uliopo katika taasisi ya Salim Barahian ya kupendana kwa sababu ya uwanachama, na wao wakawa na vikadi vya uwanachama, huyu bwana kadha mwanachama namba 5 yuko wapi? Mwanachama namba 6. Ha? Ikionekana basi wewe hauna vikadi hivyo wanachama, basi wewe kuna baadhi ya haki hutopewa kwa sababu wewe si mwanachama. Hawana pia jambo hilo. Huu ni uhizbia, alhizbiyatul mahd, ni uhizbia uliobobea kweli kweli.
Yaani maneno haya yanakaririwa na wengi katika vijana hawa, lakini kwa kweli mimi nashangaa sana, sababu huu ulimwengu ulivyo Hivi sasa uliojaa teknolojia ya hasa ya mawasiliano kuweza kuzungumza mtu jambo hili ambalo hajalifanyia utafiti wa aina yote. Sasa jawabu langu litakuwa fupi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alal muddai albayina walyamini ala man ankara, mwenye kudai basi alete ushahidi na yule ambaye anakanusha basi alete kiapo. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba yeye amedai kwamba sisi tunatoa kadi za wanachama, lakini hebu athibitishe kwa njia ya sauti au maandishi kwamba kweli sisi taasisi yetu tunatoa kadi za wanachama na kuzipa nambari.
Na wao wakawa na vikadi vya wanachama. Huyu bwana kadha mwanachama namba 5 yuko wapi? Mwanachama namba 6. Ikionekana basi wewe hauna vikadi hivyo wanachama, basi wewe kuna baadhi ya haki hutopewa kwa sababu wewe si mwanachama.
Na njia nyepesi tu, kwa sababu tuna wanachama wengi hapa nchini, afanye juhudi atafute japo kadi moja, alafu aipige picha aitume kwenye mitandao kama ushahidi wanaoyasema. Lakini huu ni uongo, na kusema eti kwamba sisi twapendana kwa misingi ya wanachama
Au hizbia uliopo katika taasisi ya Salim Barahian ya kupendana kwa sababu ya wanachama.
si kweli. Sisi tunapendana kwa ajili ya Allah, lakini tunampenda mtu wa sunna, awe mwanachama wetu asiwe mwanachama wetu. Na sisi kwa ujumla Ansaru Sunna hapa tuna taasisi nyingi sana, na dalili ya kwamba tunapendana kwa ajili ya misingi ya sunna ni kwamba tuna taasisi yetu sisi ambayo inaitwa BASUTA, Baraza la Taasisi za Sunna Tanzania, za Ansaru Sunna Tanzania. Mbona tunakaa pamoja kwa njia ya mapenzi kabisa kwenye mikutano yetu tunawasiliana katika mambo ya elimu na mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba haya ni maneno yamezuliwa na hao mashekhe wao majadida walioleta ujadida Tanzania, lakini njia nyepesi ni kuleta ushahidi tu basi. Sisi katika taasisi yetu mfano Ansar Muslim Center tuna mayatima wametoka sehemu mbalimbali ambao wazazi wao wala si watu wa sunna, wengine makhurafi hasa, lakini tunawalea kwa misingi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kusema eti atakayelelewa ni mtoto wa wanachama wa Answari tu basi, hakuna hicho. Na vile vile huduma za elimu tunatoa, huduma za kazi, bali kuna baadhi ya walimu majadida tunao sisi ambao wanasomesha katika shule zetu mambo ya sekula. Kama ingelikuwa sisi tunasema tushikilie lazima waekwe wanachama wa Answari tu, mbona ingelikuwa ni jambo la shida sana. Lakini tunawapenda Waislamu kwa ujumla maadamu wametamka la ilaha illallah, lakini tunawachukia watu wa bid'a kwa bidaa zao. Lakini wakifanya mambo fulani ya kheri mema, tunawapenda kwa hayo mema waliyofanya. Kwa hiyo haya maneno hayana mashiko. Nasema huyu kijana ni mzushi, ni katika kundi potovu la majadida ambalo kazi yao hivi sasa kupambana na watu wa sunna. Lakini mimi ninawaambia nitasimama imara kidete kabisa kupambana nao mpaka damu yangu ya mwisho imemwagika. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi